Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia naweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba leo Tanzania, timu ya taifa Taifa Stars walikuwa pale uwanjani Benjamin William Mkapa Stadium, mchezo wa kufuzu hatua kuelekea kule Qatar. Hapa nazungumzia kwenye upande wa makundi. Leo hii Tanzania walikuwa wenyeji wa mchezo huo wakiwaalika Benin. Unafahamu kwamba Benin ni moja kati ya timu bora kabisa barani Afrika, ambapo Tanzania anahitaji alama tatu tu ili kujiweka vyema katika kuendelea kuweza kuongoza kundi hilo, lakini mambo yakaweza kuwa ndivyo sivyo baada ya Benin kuweza kupata bao 1-0 na mchezo kuweza kumalizika, Tanzania akiweza kufungwa bao 1-0 na kuweza kuondolewa katika nafasi yake ya kuongoza kule kundi lake, huku sasa hivi anaongoza Benin, anafuata na Tanzania, anafuata DRC ya Congo, anafuata na Madagascar. Kwa hiyo mchezo huo umeweza kumalizika. Mchezo ujao unafuata kule Benin, mchezo wa marudiano, Tanzania ikienda kucheza siku ya tarehe 10. Sasa unafahamu Bwana Haji Sunday Manara anasema kwamba yeye ni msemaji wa taifa, msemaji wa kila kitu kilichokuwa anahusiana na soka. Hapa anazungumzia upande wa Young African, anakuwa anazungumza na upande wa Simba, amekuwa akiweza kuwatupia madongo, na sasa ameingia upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Ameweza kufunguka baada ya mchezo kuweza kumalizika na kuweza kutoa takwimu yake aliyoiona ndani ya dakika 90 ambazo Tanzania tulicheza dhidi ya Benin. Anasema kwamba anamnukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara. Anasema kwamba tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, tumeweza kuwadhibiti vigogo hawa, lakini kipindi cha pili tukaonesha ubora mkubwa sana ambao tuko nao Tanzania, lakini baadaye tumeweza kucheza ovyo kiasi kwamba tukashindwa kuweza kutumia nafasi ambazo tulizoweza kuzipata. Tumeweza kukosa magoli takriban kama 4 ya wazi. Kwa hiyo tujaona nafasi nyingine ya kuweza kuitumia, labda tutegemee kuweza kuona miujiza, lakini ukweli ni kwamba Tanzania tumecheza ovyo leo. Ukweli usemwe na kila kitu kiwekwe wazi ili mchezo ujao tuweze kucheza vizuri bana. Hii ndio kauli ya Haji Manara baada ya kuweza kuona game ya dakika 90 ya Tanzania dhidi ya Benin, mchezo wa kufuzu kombe la dunia kule Qatar 2022. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.